Kwa kusema hayo, itifaki imezingatiwa. Bwana, hilo neno nimeambiwa leo kwamba sio sahihi na sio sawa kulisema. Sasa kama unataka kujua ni kwa nini sio sahihi na kupata ujuzi huo, kwa sababu mimi nilikuwa nikilisikia ninaona kama limekaa kiti, yaani ndo ile umeongea kitu professional but then it is not. This is UDOM Podcast. Jina langu ni Sheshe Urban. Leo nipo na Justin Kajerero ambaye yeye ukiachana kwamba ni alumni wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni mhadhiri msaidizi, yani assistant lecturer. Am I right? Hiyo iko sawa?
Ndio.
Karibu sana UDOM Podcast.
Asante, nashukuru.
Tuanzie hapo kwenye itifaki imezingatiwa. Umenikataza kusema hilo neno. What is that?
Na nafikiri ni katika itifaki, ukiachana itifaki katika kujifunza, kuna vitu vingi ambavyo tunapokuwa kazini tumekuwa tukikutana navyo, japokuwa darasani hatukuwa tumefundishwa kama ilivyo. Na kwa maana hiyo kuna watu wamekuwa wakifanya makosa mengi na kwa kiasi kikubwa pasipo kujua kama wamefanya makosa. Kwa hiyo kati ya makosa mengi yanayofanywa na wawakilishi wa taasisi, wasemaji, watu wa PR, wasaidizi wa viongozi na viongozi wenyewe, limekuwepo hilo la kuzungumza kwamba kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Na sababu huwa ni nyingi, lakini kwa ufupi leo nitakupa mbili, kwa sababu kama itifaki imezingatiwa sio lazima kusema kama imezingatiwa.
Itifaki imezingatiwa.
Na katika salamu za utangulizi kunazo namna nyingi za kusema kuliko kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Na pia ukiachana na hilo, mara nyingi tunasema pasipo kujua, hata kama itifaki tunazosema zimezingatiwa zinakuwa zimezingatiwa kweli, kwa sababu mtu anapewa nafasi ya kusalimia tu, na anaposalimia anaongeza itifaki imezingatiwa, ajui kilichoandaliwa ni nini, kwa namna gani.
Kama kweli.
Kwa kimsingi hilo huwa ni makosa katika itifaki.
Justin Kajerero yeye ni mtaalam, yupo kwenye idara ya PSPA, si ndio? It's a department. Wao ndo wana masuala ya political science. Huwa hawa ndo wataalam. Kwa hiyo akiwa anaongea kama professional, mtu mwenye itifaki zake. Leo tutazungumzia itifaki pamoja na ustaarabu au adabu. Kwa maana nyingine ni protocol and etiquette. So kuna vitu vingi sana kwenye hili swala. Tumekuwa tukisikia story nyingi kwamba hautakiwi kufanya hivi ukiwa na viongozi hawa. Nimewahi kuambia hautakiwi kumsalimia kiongozi kwa kumpa mkono mpaka yeye initiate kwanza. Ni vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavijui, ila tu either hawavijui kwa undani au tunavisikia sikia. Itifaki ni nini? Yani take me back, mtu akiongelea itifaki anazungumzia kitu gani? Au itifaki kutekelezwa ni nini kinafanyika?
Nashukuru. Tunapoongelea itifaki kwa ufupi huwa tunaongelea ni kanuni kama sio misingi au desturi ambazo zimekuwa zikiongoza matukio mbalimbali. Sasa kihistoria, kimataifa na hata kwa ngazi ya kitaifa ni kwamba tumekuwa tukizichukulia itifaki kwamba ni za kundi fulani la viongozi na tuseme tabaka la juu. Lakini kwa mazingira ambavyo yamekuwa yakibadilika, hali ya utandawazi, mwingiliano wa kitamaduni, tumejikuta itifaki inakuja kuwa ni ya muhimu na ni almost kila mtu anatakiwa kuijua na aweze kuizingatia ili kusudi kufanikisha hasa yale anayoyafanya anapokuwa anachangamana na watu wengine. Kwa hiyo hii ni miongozo, ni kanuni, ndio inayotupa sisi mmoja mmoja taswira, lakini pia taasisi tunazotokea na tunazoziwakilisha. Kwamba umewahi kuona anatokea mtu mmoja ni mla rushwa, let's say traffic au yeyote, alafu anasema traffic huwa ni wala rushwa. Hiyo unaiongelea imetokea mtu mmoja anakula vibaya katika kundi fulani kubwa, alafu anasema bwana wale wanafunzi wa UDOM huwa wanakula vibaya. Ni ndo implications zenyewe tunazoziongelea, kwamba kwa level ya mtu mmoja na level ya taasisi unaweza kukuta namna unavyochangamana na wengine, namna unavyo behave ikatengeneza taswira ambayo ni mbaya sasa kwako wewe na watu waliokuwa wengi, kwa sababu tunaambiwa hakuna second chance when it comes to first impression. Kwa hiyo katika kutengeneza hayo katika misingi ya weledi na matukio ndipo unapoikuta itifaki, kwa sababu kimsingi inakava kuanzia matukio yenyewe na taratibu zinazoyaongoza. Kuna tabia njema na adabu ambazo zinakubalika katika matukio husika. Kuna masuala ya mavazi tunavyovaa, na muonekano, uchaguzi wa rangi, nguo gani, muda gani, wakati gani. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna namna tunavyosalimiana na watu wenye hadhi, kwamba kuna sehemu upo na watu wa kawaida na kuna sehemu utajikuta una watu wenye hadhi kubwa, VIPs na VVIPs. Una interact nao vipi?
Kuna swala zima la mawasiliano, salamu, vyeo vya watu, upangaji wa viti, kadi za mialiko, sherehe mbalimbali, michaparo, dhifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaikuta itifaki inabaki kuwa ni engo ya muhimu ambayo kila mtu ambaye ni mstaarabu na anachangamana na watu wengine basi angetakiwa kuijua.
Ukiachana na swala la heshima na usalama ambavyo nadhani ni vikubwa sana, ndio maana tunazingatia hizi protocol and etiquette. Kuna sababu nyingine kubwa ambazo zinakuwepo ili sisi tufuate hizo etiquette pamoja na protocols wanapokuwa, especially wanapokuwa viongozi wakubwa.
Ndiyo, sababu ni nyingi. Ya kwanza kama nilivyosema, kwanza hii ni sehemu ya utamaduni wa kimataifa na utamaduni rasmi. Ni desturi ambayo tumekuwa tukiifanya. Kwa hiyo palipo na hayo matukio yote tunayoongelea, tunachotakiwa kujua ni kwamba itifaki huwa inatarajiwa kwamba itazingatiwa, itifaki huwa inaheshimiwa, lakini pamoja na kuheshimiwa, uvunjifu wa itifaki kwa namna yoyote ile wakati mwingine una matokeo ambayo huwezi kuyasimulia. Na hii ni kwa sababu ya yale matarajio yaliyokuwepo na hii misingi. Na sio kama imeandikwa kwamba ni sheria sana ambayo ina mtaala ipo, hapana. Ni taratibu tu, ndio maana naziita ni desturi kwa sababu ni practice ambazo ziko subject to change over time. Kwa hiyo unao uwezo wa kufanya kitu kidogo kwa mtazamo wako ukakichukulia kawaida, lakini matokeo yake yakaja kuwa ni makubwa. Na hii ni kuanzia mazingira ya nyumbani, mazingira ya kazini, na ukienda sasa kwenye hizo itifaki za kitaifa na kimataifa ambazo kimsingi ndo eneo kubwa ambalo watu wamekuwa wakifikiri itifaki ziko kwa kiasi kikubwa, ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kimsingi itifaki inaanza na mimi na wewe, tangu unavyotoka nyumbani, unavyo decide nivae nguo gani, niwe na muonekano gani mbele ya watu, ninukie namna gani, na ninapochangamana na watu ni behave kwa namna gani. Hiyo ndio itifaki yenyewe, kwa sababu ni jumla ya hizo taratibu zinazotuongoza pale tulipo. Kunayo hatari kama usipozingatia kufika sehemu na ukajikuta wewe ndo unajisikia vibaya, au wale uliowakuta wakakuona kama wewe sio ustahili kuwa katika ile eneo kwa sababu ufanani nao. Na hii sio lazima wakuone wao, inawezekana wewe mwenyewe namna utakavyojisikia. Kwa hiyo ili kusudi kuondoa hizi tunaziita ni mistakes, changamoto za hapa na pale. Kuna kwa kizungu wanaita blunders, makosa, nafikiri ni neno zuri kukaa. Ili kuondoa haya makosa ambayo kimsingi yatapelekea kile tunachotarajia kukifanya kisifanyike kwa namna tuliyotarajia. Ndio unapokuta itifaki inakuja kuwa ni ya muhimu na ni ya msingi kutuongoza mara zote tunapochangamana na watu tofauti.
Kwa hiyo kwa mfano nikijipulizia marashi nanukia, afu nikaenda kwenye event wapo yuko kwa mfano rais akapiga chafya pale mbili tatu, naweza likanikuta jambo.
Na sio lazima awe rahisi tu. Wanasema ni kula peke yake unakotakiwa kufanya kwa kujizingatia na kutaka kuridhika wewe. Ila inapokuja swala la muonekano na vile vinavyowaathiri wale waliotuzunguka, basi unaifikiria ile jamii uliyokuwepo nayo kwa kiasi kikubwa. Kwa kabla hujafika kwa rais, inawezekana hata mtoto wako tu nyumbani, dada yako, binti yako au binamu yako ambaye yuko allergic akawa affected na hiyo perfume kabla hata hujaenda kwa kiongozi ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo katika kusoma kwetu itafikia sehemu tutajadiliana hadi hayo masuala ya perfume, ni ipi ambayo ni sahihi, ni ipi ambayo inastahili na ni ipi ambayo haistahili. Sisi wakati tukisoma haya masuala ya itifaki, alikuwa amepewa mamlaka mpaka mlinzi, kiasi ambacho ukimfikia na ile perfume anao uwezo wa kuifeel kwamba umepuliza perfume hiyo, tulikuwa tunaita ni cheap. Kuna kunuka na kunukia, ni vitu viwili vinatakiwa kutenganishwa. Kwa kitendo cha yeye kuisikia na ikamdisturb, tayari unakuwa wewe umepuliza manukato ambayo tulikuwa tunaambiwa ni cheap na haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo sio mpaka uende mbele ya rais. Itifaki zinatuongoza mpaka kwenye dates za jioni tu za kawaida, uvae nini, ule nini, ule namna gani na vitu kama hivyo kimsingi, ambavyo ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku.
Kwenye kuongelea mavazi na accessories na kuna wakati kabla tujaanza kipindi tulikuwa tunaongea, kuna mtu aliyewahi kuniambia kwamba mwanamke anatakiwa nywele zake ziwe urefu wa shingo yake, kucha ziwe na urefu fulani, zisiwe ndefu kama hivi.
Nguo ifike, yani kuna masharti ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo anapokuwa presentable kwenye masuala kwa mfano ya kitaasisi kama ulivyosema, hafla za kitaifa.
Taifa, kimataifa.
Yes. Hem, tuongelee kidogo kwa ufupi tu kwenye mavazi kwa wanawake na wanaume, accessories, nguo, yani muonekano ule physical.
Nafikiri kwetu sisi itifaki mara nyingi huwa tunafuata, tunasema ushauri wa Kiingereza, British advice ndio inavyotuambia. Kwa kuanzia kwenye kula, setting za dinner table, ingekuwa lunch, ingekuwa cocktail, mara nyingi utamaduni wa Kiingereza huwa unatuongoza. Lakini katika hilo haimaanishi kwamba utamaduni wetu sisi uliotulea na unaotuzunguka ni wa muhimu kuzingatiwa. Kwa hiyo mara zote kwanza kwa kwanza katika kupanga mavazi kati ya mwanamke na mwanaume, anayevaa anatakiwa kuzingatia kwamba avunji taratibu za kitamaduni. Ukishamaliza hayo, yanayofuata ya msingi, cha kwanza huwa tuna uchaguzi wa rangi ambao ni general, kwamba tunapotoka iwe ni mchana iwe ni usiku, tuna prefer dark colors na light colors, mchanganyiko wake uende sawa, na kutegemea na tukio lenyewe, umuhimu wake na kiwango cha urasmi wake, basi kuna maeneo tunaruhusiwa kuvaa kaunda suti, tunaruhusiwa kuvaa suti, lakini vazi la kitenge limebaki kuwa ni rasmi katika viwango vyote kwetu sisi. Hiyo ni moja.
Hata likiwa na rangi ya njano inawaka.
Ni kanuni inayotuongoza katika uchaguzi wa rangi huwa ni simplicity and moderation. Kwa pamoja na kwamba uko huru, basi ni lazima uchague na ufanye kwa kiasi zile rangi zako. Rangi zote ambazo ni shouting katika eneo hili tumekatazwa kwa kiasi kikubwa. Ukija swala la accessories, mwanaume ameruhusiwa kuvaa saa, mwanamke ameruhusiwa kuvaa accessories kadiri anavyoweza, lakini kanuni imebaki kuwa ni ile ile, simplicity and moderation. Ana uwezo wa kuvaa chain, ana uwezo wa kuvaa hereni, ana uwezo wa kuvaa bracelet, ana uwezo wa kuvaa vyovyote vile iwavyo. Lakini nguo zake pia ni muhimu kuzingatia urefu, kwa maana ya kwenda chini, kwa maana ya mikono na nini. Kama itakuwa inamhitaji kukava mwili wake, basi atatakiwa kukaa hivyo. Kwa kusema hivyo ni kwamba katika swala la uvaaji mwanamke amepewa uhuru zaidi akilinganishwa na mwanaume, kwa sababu wao wanao uwezo wa kuvaa hizo cheni, wanao uwezo wa kuvaa pete, wanao uwezo wa kuvaa bracelet, saa, kubeba pochi na vitu kama hivyo kwa ujumla.
Kwa mwanaume nywele inabidi hata okay. Dread ni official hairstyle kwa mwanaume. Anaweza akavaa dread, anaweza akawa na dreads akazifunga nyuma kama ulivyosema, alafu akaenda kwenye hafla za akaingia labda Ikulu or something.
Nafikiri sio
Is it an official professional hairstyle for men?
ni sawa, ni kwa kwetu sisi mwanzo kulingana na tamaduni zetu ni kama ilikuwa ni ngumu, lakini kwa wakati tulionao huwezi kunyoa nywele kwa sababu ya kwenda kwenye tukio moja. Kwa maana hiyo, ili kusudi sasa kuzifanya ziwe katika muonekano ambao ni rasmi, ukiachana na ile kuwa wasafi, kunyoosha, kuchana vizuri, hata kama zingekuwa ni fupi, basi atakapozibana na kuzifunga nyuma ya shingo tayari zinakuwa zimembadilisha kutoka katika ile hali ya kuwa kawaida na kuwa rasmi. Na hii sio upande wa dread tu, kuna mavazi kwa mfano tumekuwa tukiona watu wanavaa kanzu, wanavaa baragashia. Ili kusudi kuifanya ile kuwa official, unapoivaa lazima kanzu iwe na baragashia, iwe na koti na iwe na sendo yenye mkanda nyuma. Hiyo ni tofauti na mtu anayovaa kawaida na sendo na akatoka kwenda kuendelea na maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo lengo ni kuviorganize, kuviweka vizuri na watu kuweza kuvielewa ni katika kipindi gani nastahili kwenda kukutana na watu wenye hadhi nikiwa nimevaa hivi au nikiwa na muonekano huu, na ni kipindi gani naweza kuwa huru kuvaa vyovyote vile ninavyojisikia.
Okay. Kwa hiyo kwa mwanaume accessories ni saa peke yake.
Ni saa peke yake na pete endapo itakuwa ni pete ya ndoa.
Hereni hereni hizi.
Hapana, acha nyumbani, zovaa wakati mwingine.
Hizi etiquette na protocol, are they universal?
Na hapana, so universal, ila kilicho universal ni kwamba katika matukio yote ambayo ni makubwa na ambayo ni rasmi, zinatarajiwa na zinatekelezwa pamoja na kuheshimiwa, kwamba zinakuwa observed, respected, lakini pia breach yake sasa, ile uvunjifu wa itifaki ndio ambao una matokeo makubwa. Kwa hiyo ukijaribu kuongelea kukubalika kwake kimataifa, zimebaki kuwa ni desturi ambazo zipo, lakini kwa kiasi kikubwa zinachagizwa na utamaduni wa jamii husika inayozitekeleza. Kwa hiyo Watu wote watakula, lakini kula kwa namna gani ndio unapokuja utamaduni. Watu wote watavaa, lakini kuvaa kwa namna gani ndio unapokuja utamaduni. Watu wote watasalimiana, lakini kusalimiana kwa namna gani ndio tutakapokuja kutofautiana.
Na mengi sana kuuliza kwenye etiquette hapo. Kuna dining street etiquette, kuna dates tena hapo. Naomba nikutafute siku tukae tuzungumze zaidi kwenye masuala hayo ya etiquette kwenye vipengele vyake.
Karibu.
Lakini short course on fundamental professional protocol and etiquette tarehe 28 mpaka 31. Hii ni mafunzo ya muda mfupi ambayo yatakuwa yanahusiana na itifaki na adabu au ustaarabu, hizo etiquette. Kwa nini kuna hii mmeona mje na hii short course? Kuna umuhimu gani au kuna kitu gani mmekiona ambacho kina uhitaji wa hii short course?
Naam, asante. Nianze kwa kusema kwamba kwanza kutokea sisi college yetu Humanities and Social Sciences tunayo Leadership Training Program ambayo kwa pamoja ni muunganiko wa kozi nyingi ziko pale ndani, short courses nyingi. Na sisi hii ya kwetu ambayo tutaenda kuanza nayo tarehe 28 mpaka 31 imejikita katika misingi ya weledi, itifaki na ustaarabu. Na tukisema tu ni kwa nini, ni kwa sababu watu wengi ambao be it wamepita katika mfumo rasmi na ambao hawakupita katika mfumo rasmi wamekuwa wakikutana na haya mambo ya itifaki katika utendaji kazi wao wa kila siku. Na kwa maana hiyo, kwa lengo kubwa la kuongeza ufanisi katika yale wanayoyafanya, tukaona ni vema sasa tutengeneze fursa, kwa sababu chuoni pia tuna, kama chuo kikuu tunao wajibu pia wa kupeleka huduma kwa jamii. Kwa maana hiyo tukaona ni vema kutengeneza course ya aina hii, na zipo nyingine nyingi, hii ni moja tu ambayo itawagusa watu be it walikuja chuo lakini hawakuwahi kupata haya maarifa yakiwa properly organized, au hawakupata nafasi ya kuja chuo lakini wanafikiri yanafaa ili kuongeza thamani ya yale yanayoyafanya na kufanikisha zaidi utendaji wao wa kila siku. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kozi nyingi ambazo zipo chini ya ndaki yetu, na tutaanza nayo tukiwa tumelenga watu wote wanaofanya interactions, lakini pia yeyote ambaye angewiwa kusoma hii basi anayo nafasi ya kufanya hiyo. Be it tayari yupo katika utekelezaji wa yale niliyoyasema au anafeel kwenda kuanza, basi ni sehemu ambayo itamfungua na kumwezesha kwa kiasi kikubwa, ili kusudi inapofika wakati wa utendaji wa matukio yake basi aweze kuwa bora tofauti na wale wanaofanya kikawaida sana.
Umeniwahi kidogo kwenye swali langu. Nilikuwa nataka kujua who can join na ni kwa watu wa idarani kwenu tu ambao wana practice haya mambo ya protocol au idara zote, colleges zote, lakini pia ni kwa wanafunzi wa UDOM peke yake au wanafunzi wa vyuo vingine wanaweza wakajoin, na ni lazima ni awe mwanachuo.
Ndio.
I mean, hebu to specify hawa watu ambao wanaenda kupata hii training, hii short course.
Tukiangalia walengwa kwa kiasi kikubwa, kama nilivyosema, kigezo cha kwanza ni utayari, kwa maana ya kwamba yeyote anayewiwa kuja kusoma na kuyajua haya masuala ya itifaki. Lakini ukija kwenye kada zote almost zimeruhusiwa kuanzia wanafunzi, kwa sababu wakitoka hapo wataenda kuwa wafanyakazi. Kuna watumishi wa serikali, kuna watumishi wa sekta binafsi, kuna wasaidizi wa viongozi, kuna watu ambao hasa ni wa msingi sana, kwa mfano MCs, kuanzia corporate wanaofanya shughuli ambazo ni rasmi na wanaofanya shughuli ambazo sio rasmi. Hawa kimsingi ni watu wanaozingatia na kutekeleza itifaki mara nyingi. Kwa maana hiyo, niseme ni kama vile iko open kwa yeyote yule anayejisikia kusoma, kuanzia wanafunzi, watumishi na wasiokuwa watumishi. As long as amewiwa kuja kusoma hii course, basi anayo nafasi ya kufanya hivyo na kimsingi atapata mengi ya kujifunza.
Deadline ya ku join ni lini na mtu ana join vipi?
Naam, nishukuru. Course itaanza tarehe 28 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa kwanza na itafanyika hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, pale college ya Saiv, ukumbi wa East Africa. Na usajili manake tutaendelea mpaka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza. Tutakuwa na Jumapili na Jumatatu kwa ajili ya kujiandaa mpaka Jumanne tunapoanza. Kwa hiyo washiriki watatakiwa kulipa kwenye akaunti ya chuo ambayo namba zake zipo kwenye posta yetu, lakini pia matangazo na barua tulizoandika kwenye taasisi mbalimbali, na kisha baada ya kulipa basi Watawasiliana na course coordinator ambaye kwa bahati nzuri ni mimi mwenyewe kwa ajili ya kukamilisha taratibu nyingine za usajili. Kwa hiyo kikubwa ni malipo kwenye ile akaunti husika, kisha unapiga simu kwa ajili ya taratibu nyingine za msingi.
Wanakupataje sasa course coordinator?
Na kunipata mimi, cha kwanza kuna namba ya simu ambayo ni 0712 28 48 80, na naitwa Justine Kajelero kama ulivyonitambulisha. Au mwingine anaweza akaamua kutumia barua pepe ambayo ya kwangu mimi ni justini.kajerero@udom.ac.tz. Hivi vyote vimeainishwa vizuri kwenye tangazo letu ambalo watu watakuwa wamekutana nalo katika website yetu ya chuo, lakini pia mitandao ya kijamii na fursa nyingine, njia nyingine tofauti tofauti kwa ujumla.
Kwa wanaotaka sasa kujoin kuja kusoma hii kozi, kupata training, malipo au ada ambayo watatoa ni kiasi gani na wanatoaje au mtu analipiaje ili kuja kujifunza hichi kitu?
Nafikiri malipo kwanza, gharama ni shilingi 500,000 kwa hizo siku zote nne, na itatakiwa kulipwa kwenye akaunti ya chuo. Tangazo lipo kwenye website limesema vizuri. Na hiyo ada kimsingi itakava huduma kama ifuatavyo. Kwanza, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chai ya jioni. Kutakuwa na stationery kwa maana ya hizo notebooks, sijui kalamu na nini, viandikwa tuseme vyote kwa ujumla, lakini pia viburudisho wakati wote wa mafunzo na mpaka ile mwisho tutakapokuwa na sherehe pamoja ambayo itakuwa ni kama kujaribu kufanya yale ambayo tumejifunza, lakini katika uhalisia zaidi, kwa sababu itakuwa ni pamoja na wawezeshaji na wageni wetu kutoka nje ambao kimsingi wao utekelezaji wa misingi ya itifaki imekuwa ni sehemu ya kazi zao za kila siku. Kwa hiyo lengo ni kupata first hand experience ambayo inatoka kwa wahusika hasa waweze kushare na wale washiriki ili kwa pamoja tutoke tukiwa na shared understanding. Kwa hiyo kiasi ni hicho, na atakayetaka kupata taarifa zaidi nafikiri akitembelea website yetu ya chuo yapo matangazo ambayo yameainisha taarifa nyingine za msingi ambazo hazijatajwa hapa. Pamoja na vyote nilivyotaja kwamba vitapatikana, washiriki wote watatunukiwa cheti cha kozi hii fupi ya misingi ya weledi, ustaarabu na itifaki, watatunukiwa cheti cha Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo ni miongoni mwa benefits nyingine ambazo washiriki wanatakiwa kuzijua kwamba baada ya mafunzo siku 4 tutakapokuwa tunasherehekea kuhitimisha kozi hii kwa kuwa na hafla fupi kidogo ambayo itahusisha walimu pamoja na wageni tutakaokuwa tumewaalika, pia tutakuwa na hafla ya kukabidhiana vyeti kwa wote walioshiriki siku 4 zote hizo za mafunzo.
Okay. Impact mnategemea kuwa na impact gani sasa baada ya kozi hii kufundishwa?
Nafikiri lengo ni kuona sasa matukio ambayo walau misingi ya itifaki na ustaarabu au adabu itakuwa imezingatiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu
Bila kusema itifaki imezingatiwa.
Kwa sababu kama nilivyokwisha kusema kwamba itifaki inaanza na mtu mmoja, inaenda katika makundi ya watu na hasa ndio inakozingatiwa. Kwa maana hiyo ukisema tunatarajia washiriki wale wachache kwenda kuwa washiriki, kwenda kuwa mabalozi wazuri wa kueneza hasa taaluma hii pamoja na misingi yake, basi na wakati mwingine tutakapotangaza kuwa na kozi hii, kwa sababu hii ni ya kwanza kati ya nyingi tulizoziandaa, kuwa na washiriki wengi, lakini kuwa na jamii ambayo inazingatia hii misingi na hivyo kuepuka makosa na aibu ndogo ndogo ambazo sio za msingi sana.
Kwa kusema hayo, tukutane tarehe 28 mpaka tarehe 31 Saiv kama ulivyosema. Na nikuahidi tu mtazamaji, huyu hapa leo alikuwa na muda mchache sana na tumefanya tabu sana kumpata na kukaa kuongea naye, lakini siku ukipata muda tafadhali tunakuomba uje tuongelee hizi etiquette dining, sijui etiquette hizo greetings, sijui office, hizo etiquette tuziongelee kwa sababu ni vitu ambavyo tunavipractice kila siku, lakini pengine tunakosea na hatujui kama tunakosea. Kwa mfano nimeambiwa hapa ukimpigia mtu simu hautakiwi ukate wewe, anatakiwa kwa etiquette akate yeye aliyepiga simu. Mimi nakataga tu. Kwa unaweza kukutana na mtu siku anazijua hizo etiquette ukaonekana kwamba huna maadili au huna adabu Kwa sababu tu ya kutokujua. Kwa hiyo ni kuombe ukipata muda, tafadhali tukikuomba usisite kuja uongee na sisi. Uzuri ni kijana pia, sisi vijana wenzio tukapata kujua haya mambo, tukaenda sana utandawazi. Siku hizi watu wanasafiri sana, sije tukaenda kuaibisha huko taifa. Asante sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unfortunately we don't have much time with him, tumwache aende akaendelee na maandalizi ya vitu vingine. Tunajua ametengwa sana na vitu vingi, but kwa hivyo tulivyopata ni vikubwa na sio vichache. Kikubwa tarehe 28 mpaka tarehe 31 tuwepo pale. Tarehe 26 ukisha umemaliza kujisajili na ku apply kwenda kwenye short course hii. Haiji mara nyingi, kwa hiyo take your time, take this chance to join the world of protocol and etiquette correct hiyo. Thank you so much. My name is Shishi Urban. Until next time, peace.